Mwaka 2023 ndipo Bwana Scalius Cypriani alimpoteza mke wake aliyeishi naye kwa takriban miaka 14 na kupata watoto saba, huku mmoja kati yao akitangulia mbele yake.
Tulikuwa tunasikilizana kwanza, tulikuwa tunashauriana, tulikuwa tunapambana sana kupambania watoto wetu hususani kusoma, waje watusaidie baadaye.
Licha ya kumpoteza mke wake aliyekuwa nguzo kubwa ya malezi kwa watoto wake na chachu kubwa ya ndoto za maisha, ilibidi kukubali.
Nilichokifanya kwanza, nilijaribu kutuliza akili kidogo na nikajua kwamba hii ni changamoto imenipata mimi. Ni Mungu tu, Mungu ndiye aliyenitia huo uvumilivu.
Scalius ni baba bora na baba wa mfano wa kuigwa. Kufahamu undani wa maisha yake na watoto wake sita baada ya kumpoteza mke, ungana nami hadi tamati mwa mazungumzo yangu na Bwana Scalius. Jina langu ni Arnold Kailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe. Karibu.
Mimi naitwa Makarius Sipiliani kutoka maeneo ya Muleba, mimi mzaliwa wa Muleba. Mke wangu tulioana kuanzia mwaka 2009, ilikuwa mwezi wa 10, tukafunga ndoa, tukaishi, tulifanikisha kuishi kwa miaka 14, na hiyo miaka 14 tulikuwa tumezaa watoto saba. Mtoto mmoja kati ya saba hao akawa amefariki.
Mwaka gani?
Alifariki 2020 ndipo mtoto huyo alipofariki. Na baada ya hapo tukasogea tena, mtoto wa kwanza tulimpata 2010 na mtoto wa pili 2012 na mtoto wa tatu 2014 na mtoto wa nne 2016, mtoto wa tano 2018, na huyo huyo ndiye aliyefariki.
Ndio.
Na mtoto wa sita akazaliwa 2022 na mtoto na 21, 2021 mtoto wa sita. Sasa mtoto wa saba ndo haka kadogo niliko nako ambako mama yake alikaacha kakiwa na miezi 7. Kwa hiyo kalizaliwa 2023 kwenye mwezi wa 4. Baada ya kuzaliwa 2023 mwezi wa 4, mke wangu akaanza kuugua kwenye mwezi wa 6. Baada ya kuugua pale nilihangaika naye nikampeleka hospitalini. Akaenda hospitalini ya hospitali moja ya Muleba kule inaitwa Kilamba. Akaenda pale Kilamba akalala wiki moja, akalazwa wiki moja, akahudumiwa, akapata unafuu, akaondoka, akaachiliwa, akarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani ugonjwa hakuweza kupungua, ukaendelea kupanda. Nikampeleka kwenye hospitali ya Izimbia. Akaenda Izimbia, akalala tena wiki moja, akaongezewa damu, akawekewa damu, akatoka tena. Hapo ulikuwa mwezi wa 9, akarudi nyumbani, ugonjwa haukukubali kupungua. Nikampeleka hata kanisani akaombewa, lakini hakupata unafuu wowote wala.
Madaktari walikuwa wanasema na anasumbuliwa na shida gani?
Mara ya kwanza walisema kwamba alikuwa na malaria. Walisema kwamba kipindi cha kwanza pale walisema kwamba ana malaria na wakampa dawa na wakasema kwamba tuendelee kwanza tukatumie hizo dawa walizompa tuone kwamba anaweza kupata nafuu au kupona kabisa. Lakini alipoenda nyumbani ndipo alizidi kuzidiwa. Sasa baada ya hapo na damu zikawa zimeisha kabisa, zikakoma mwilini mwake, ikabidi tumchukue kwenye hospitali nyingine inayoongeza damu ya Izimbia. Na baada ya kufika huko wakamwongezea damu, alafu wakamruhusu tena akarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani akakaa tena kama kipindi cha wiki 3 hivi, akazidiwa sana. Wakati ninajipanga ili nimrudishe angalau hospitalini, basi akawa na amekutwa na mauti, akawa amefariki.
Ndiyo.
Wakati anafariki mtoto mdogo huyu, hiki kichanga kilikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na miezi 7.
Miezi 7.
Maana alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 4. Alafu mwezi wa 6 mama yake huyo akaanza kuugua. Sasa nikaanza kuhangaika naye na mama yake huyo nahangaika naye hospitalini, alafu na mtoto huyo vile vile nahangaika naye kumtafutia namna ya kuweza kumuhifadhi, kwa maana alikuwa bado hajala, hajafanya nini. Basi kwa hiyo huyo mke wangu aliugua kipindi cha miezi 5, maana aliugua kuanzia mwezi wa 6 akawa amefariki mwezi wa 11.
Mm.
Ndiyo.
Alivyofariki mke wako,
Ndiyo.
picha gani ilikuja akilini mwako kulingana na watoto wa umri mdogo ulionao?
Sasa picha iliyokuja akilini mwangu, kwanza niliangalia nikaona kwamba nimeachiwa mzigo mkubwa kwanza wa watoto hao. Sasa nikaangalia nikaona kwamba sasa hawa watoto ni wa kwangu, sina mahali nitakapowaweka, lazima nitapambana tu vyovyote vile, ingawa sina kitu chochote, sina nini, lakini tu mimi akili tu iliyonituma, jinsi akili ilivyonituma, niliona kwamba ninapaswa hao watoto wangu nikae nao tu vyovyote tu itakavyokuwa, basi iwe hivyo. Lakini niliona kwamba sina jinsi nyingine yoyote ambayo ninayoweza kufanya tu tofauti na kukaa nao watoto wangu angalau karibu.
Kwa kipindi chote ambacho alikuwa anaumwa mke wako kabla ya kufariki, alipoanza kuumwa maisha yalikuwaje?
Ndiyo.
Kwa sababu tunajua wana watoto wenye umri mdogo na hawa pengine walihitaji uangalizi ulirudi kwako tofauti na yeye pia.
Ndiyo.
Yaani wakati ukimhudumia yeye bado uangalizi wa watoto pia ulihitajika.
Ndiyo.
Maisha yalikuwaje kipindi hicho?
Maisha kweli yalikuwa mabaya sana, niseme hivyo, kwa sababu mpaka nilifika hatua ya kwenda kujikopesha pesa hata kwa watu ili nione kama wataweza kunisaidia, mpaka nikaenda kukopa kabisa pesa kwa watu mpaka kufikia sasa bado na hizo pesa sijalipa kumaliza, mpaka sasa wananidai tu hizo pesa zao.
Ilikuwa kwa ajili ya matibabu, sio? Ya mke wako.
Ehe, kwa ajili ya matibabu. Na baada ya sasa baya zaidi pale, na baada ya kutoka kule, baada ya kutoka hospitalini, mimi nilivyokuwa nadhania kwamba yawezekana mke wangu atatibiwa na atapona. Sasa baada ya kupona ndipo nitaanza kupambana kwanza nipate hizo hela kwanza za kulipa hayo madeni.
Mm.
Lakini kumbe baada ya kutoka pale sasa ndipo mke wangu akafariki na nikakuta bado mzigo ukiwa umeongezeka.
Okay.
Ndiyo.
Ulikuwa unajishughulisha na nini kipindi hicho?
Kipindi hicho huku kwetu, shughuli za huku kwetu nilichokuwa najishughulisha nacho ni kilimo tu. Ilikuwa ni kilimo, tunalima hivyo hivyo, lakini kilimo cha siku hizi hivyo hivyo, jembe la mikono hivyo hivyo tu nalima, wakati mwingine mazao itwa hauvuni. Basi kwa hiyo tu maisha tu yalikuwa hivyo hivyo, yani hayakuwa mazuri, yalikuwa ya namna hiyo tu.
Okay, lakini kipindi hicho na mke wako anafariki, ulikuwa unaishi kwako, sio?
Ndiyo. Ndiyo nilikuwa kwangu.
Mm.
Nilikuwa naishi kwangu.
Na kulima ulikuwa unalima kwenye shamba lako, sio?
Nilikuwa nalima kwenye shamba langu.
Ndio.
Baada ya kufariki pale, nilikaa kwanza nikatulia kwanza kiakili na nikapata akili nyingine, nikaona kwamba sasa la kufanya ni bora sasa hivi changamoto niliyoipata hii lazima ni kubwa, na kikubwa sana kilicho kwanza kilicho niogofya na nilichokiogopa sana ni kwa ajili ya watoto wangu. Nikaona kwamba hawa watoto sita hawa na kuna mtoto wa miezi 7, kwamba hawa watoto nitawatunzaje? Nikatafuta namna kweli, uwezekano nilitafuta na uwezekano wa angalau kupata namna ya kuona kwamba mtu anaweza akanisaidiaje, ikashindikana. Lakini Ndiyo alikuwa ananyonya.
Si alikuwa ananyonya kipindi hicho pia? Mm.
Alikuwa ananyonya. Na sasa baada ya hapo ikabidi akili sasa, kilichoingia akilini mwangu ikabidi kwamba sasa bora niweze kwenda sehemu angalau yenye upeo angalau wa kufanya kazi, kama ni biashara nikipata kamtaji angalau nikafanye tu biashara fulani, ili nione kama nitaweza kukomboa hao watoto wangu. Maana niliangalia hali ya maisha ya kule kijijini nikaona kwamba sitaweza hao watoto, sitaweza kuwatimizia mahitaji yao, Kutokana na hali ya mazingira ilivyo ya kijijini, kwa sababu niliangalia hali ya kijijini kule nikaona kwamba itakuwa vigumu, kwa sababu unaandaa shughuli, unaandaa, unafanya kazi, hata unajua kule kazi tunayoitegemea ni kilimo cha maharage, cha mahindi, mazao tu hayo ya kawaida. Lakini sasa unaandaa, unakuta miezi 6 au mwaka mmoja bado uko katika maandalizi ya kupanda na nini, alafu unatafuta kama ni maharage au ni mahindi unapanda, wakati mwingine yanashambuliwa na mvua, mvua inakuwa nyingi inayaharibu, au jua linakuwa nyingi linapiga, vuni chochote. Sasa pale nilipoangalia pale nikaona kwamba kwenye hali hiyo sitaweza, angalau niende sehemu yenye angalau yenye upeo fulani, niseme hivyo kwamba angalau yenye mwelekeo fulani wa kutafuta angalau kapesa au kwa namna yoyote vile kwamba angalau tu kwenye sehemu unayoweza kutafuta kazi fulani ukaipata, au kutafuta kamtaji fulani angalau ukaanzisha tu biashara ka biashara fulani fulani, ili kuweza kuona kama utaweza kupata namna ya kuweza kuingiza ka hela tu ka kila siku ili kakuweza kuwasaidia watoto.
Mm.
Ndiyo.
Ikawaje sasa ukaamua kutoka au
Ndiyo nikaamua kutoka, nikatoka moja kwa moja. Na hali ya kule kabisa, hali ya kule ni Muleba.
ni wapi huko kwanza? Mm.
Natokea Muleba, kata ya Rutoro.
Okay.
Kata ya Rutoro. Na Rutoro kule kweli, kusema ukweli, uweze ukasema kwamba unaweza ukatangaza hata shamba ukaliuza mpaka sasa hivi hali iliyopo. Kwa hiyo mimi niliamua tu nitoke hivyo, mpaka hivyo tu, sijauza chochote.
Mm.
Nilitoka hivyo tu mpaka hata kutoka kwetu kule Rutoro, kata ya Rutoro, mpaka sehemu moja ya Kilamba pale ya kata ya Ngenge, mpaka watoto hao wa mwisho niliokuja nao, watoto, kuna watoto hawa wenye umri wa miaka kuanzia miaka 12 na wa miaka 14.
Mm.
Hao watoto tulitembea kabisa, tulitembea, tuliamka usiku kabisa tukatembea kwa sababu ya kukosa nauli ya pikipiki. Ilibidi tutembee tukafika mpaka kwenye gari, ndipo tuliweza kupanda gari tukafika huko. Lakini
Ulikuwa unajua unakokuja huko wakati unakuja unatoka Muleba sana unakuja Bukoba. Ulikuwa unajua unakokwenda ni wapi?
ndiyo nilikuwa ninapajua huku, maana nilikuwa kuna dada yangu kidogo anaishi hapo juu kidogo. Kwa hiyo nilikuwa na muda fulani nilikuwa nakuja namtembelea. Kwa hiyo wakati ninatoka moja kwa moja nilikuwa najua kwamba niende kabisa moja kwa moja, nilikuwa napajua.
Okay, umefika Bukoba.
Ndiyo.
Maisha ya malezi ya watoto yamekuwaje?
Maisha ya maisha hajawa mazuri kwa sababu mpaka sasa hivi sijapata kazi na sijapata shughuli yoyote ya kujishughulisha nayo kwa sababu sina mtaji, na ninavyoangalia shughuli ni nyingi, lakini sasa changamoto iliyopo sina mtaji. Najiuliza kwamba nitawezaje kupata angalau mtaji wa kuweza kuanzisha biashara fulani angalau ya kuweza kuona kama nitawezaje kuwatoa watoto wangu, kwa maana unapokuwa niseme kwamba unapoishi tu bila kazi lazima maisha hayaendi vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maisha hayajaenda vizuri kwa sababu bado sijapata kazi, na kachakula tu napata hivyo tu hivyo hivyo kwa msaada wa Wasamaria wema. Mtu anapofika hapa mwingine ananiachia 1000 nanunua kaunga. Basi kwa hiyo niko katika hali hiyo mpaka sasa.
Mm.
Ndio.
Unajishughulisha na nini kuhakikisha kwamba watoto sasa angalau wanapata chakula?
Mpaka sasa hivi tu sina shughuli rasmi, ila isipokuwa mtu tu kashughuli anako niitia kwamba nina kashughuli fulani hapa, ninaenda ninakatengeneza kama alivyo nielekeza, yani tu kashughuli kokote ndiko ninakojishughulisha nako kwa sasa hivi. Yani nikikapata tu ndiko napambana nako kwa ajili ya kupata chakula angalau kuona kama watoto wangu watapata kachakula angalau.
Mm.
Ndio.
Na mtu akikuuliza ni magumu gani unayapitia kwenye kulea watoto wadogo kiasi hiki hasa kama mwanaume? Labda kuna akikuuliza ishi ya malezi ya watoto kwa upande kama baba, kuwalea mwenyewe na kuwahudumia hasa Kichanga hiki au vichanga hivi vilivyoko hapa, kuna ugumu gani?
Ugumu ninaopitia ni huo huo, kwa sababu unajua unapoangalia malezi ya mtoto mwanaume na mtoto mchanga sana kama yule, lazima kuna changamoto kubwa pale. Unajua sisi wanaume hatujazoea namna ya kulea watoto, na changamoto kubwa kwanza, kwa mfano hata mtoto anapoumwa, kwa mfano mtoto akiumwa, lazima kama kile kitoto kichanga kile, lazima tu anapoumwa kumwacha pale eti unaenda kwenye kazi kwenye shughuli fulani itakuwa ni kazi kubwa, yani ni kwamba hautaweza, maana wengine watoto waliopo hapa ni wadogo, na yule mwingine yule ambaye anayemlea na yeye ni mtoto mdogo wa miezi 9, ndiye anayepambana naye kwa ajili miaka 9, ndiye anayepambana naye kwa ajili ya kumlea.
Miaka 9.
Kwa hiyo lazima hapo kuna changamoto hiyo,